Yanawezekana. Kwa Mungu halijawahi kushindikana jambo lolote. Mahali hapa tunaona Yesu alikuwa akizungumza nao kwa habari ya yule kijana aliyemwambia nenda kauze vitu vyako vyote uwagawie maskini, alafu kisha uje unifuate. Na kijana huyu akakunja sura yake, akawa na huzuni moyoni. Alipokuwa na huzuni moyoni, akaamua kuondoka. Ina maana hakukubali kufuatana na Yesu kwa sababu hakukubali kutoa zile mali zake, hakukubali kutoa vile vitu vyake awape maskini, alafu amfuate nani? Yesu. Mahali hapa tunajifunza nini?
Yes.
Tunajifunza kwa habari ya kujikana na kumfuata Yesu. Tunajifunza kwa habari ya sisi wenyewe miili yetu kufa, kukubali kufa, kukubali kuacha vile tulivyokuwa navyo ili tumfuate nani? Yesu.
Yes.
Huyu kijana alipoambiwa kauze, moyo wake ulipata huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Utakwenda kusoma hii sura nzima utajifunza. Alikuwa na mali nyingi, ndio maana alipoambiwa na Yesu akaviuze vyote, moyoni mwake akahuzunika, akajiuliza, nawezaje kuviacha hivi nilivyo navyo ili tu niuze nimfuate yeye tu, nikimfuata yeye atanipatia kitu gani? Lakini baada ya hapo wanafunzi wake, Yesu akaanza kuongea na wanafunzi wake kwamba ni jinsi gani tajiri itakuwa ni shida kwake kuingia katika ufalme wa Mungu. Sio kwamba ukiwa tajiri hautaweza kuingia mbele za Mungu, bali Mungu anakutaka kwanza ujikane, ukubali kufa kwanza, ukubali kuvipoteza vile ulivyokuwa unavipenda, bali umfuate nani? Yesu. Sio rahisi kuviacha hivi vyote ulivyo navyo. Sio rahisi kuacha mahusiano mazuri uliyokuwa nayo. Sio rahisi kujitenga na wale watu uliokuwa unawapenda. Sio rahisi kujitenga na ile mitindo mizuri ya kidunia uliokuwa ukiangalia na kufurahisha moyo. Sio rahisi kama unavyofikiria. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu yote yanawezekana.
Mm.
Hata kama kuna jambo ambalo ulikuwa unaona kwamba kwako limekuwa ni zito, limekuwa ni gumu, huwezi kuliacha, lakini Yesu anayo majibu. Anakuambia kwamba kwa wanadamu hawana majibu yako, wanadamu hawana majibu yangu, wanadamu hawana majibu ya watoto wako, hawana majibu ya kanisa lako, hawana majibu ya kesho yako, lakini Mungu anayo majibu yako. Mungu akubariki sana.